Na kutoka nchini Uchina, bwana, nchini China inatoa zawadi bwana za pesa taslim kwa waliooa hivi karibuni katika juhudi za kuongeza viwango vya kuzaliwa. Sasa kinachoendelea, kuna picha ambayo inatembea mtandaoni juu ya wanandoa wapya Zhang Gang na Weng Linbin wakipiga picha mbele ya mandhari nyekundu iliyopambwa na nembo ya serikali ya China, wakipeperusha rungu la fedha ambalo wamepokea kama motisha ya kufunga ndoa. Hao ni mmoja wa mamia ya wanandoa waliofunga ndoa katika jiji la Uchina la Luliang baada ya mamlaka huko kuanza kutoa zawadi za pesa taslim kwa kushindwa katika juhudi za kuongeza viwango vya kuzaliwa. Hii kama ingekuja Tanzania ingekuwaje?
这么展示一下。11月份左右吧，然后说是哎，忽然看到这个有这么个政策啊，然后我就跟老婆商量，然后就过来赶紧登记啊。
其实我们刚开始想要领证的时候还没这个政策，后来发现这个政策就觉得挺好，然后我们就一直等啊，因为是要到25年1月1号之后才开始这个政策，所以我们就想着，过完年之后，然后来过来啊。
干这个工作是已经6年了，就是我妈她就写一个嘛，就双方父母见面的时候，那就算是学历高的、工作好的男孩特别少，很有可能我大概的捋一捋，我这里可能有300个硕士研究生女孩，可能才会有，哎呀，不到10来个硕士研究生男孩。